Hello.
Halo.
Habari?
Salama, mzima.
Njema, nazungumza na nani?
Unazungumza na Viki.
Oh, Viki. Ah, kuna mahali nipo nimeenda kutembea tembea. Niko bondeni.
Ah, tunaweza tukaonana. Na sasa hivi niko.
Basi poa, haina shida. Tuonane wapi?
Ndio nakutegemea tu niambie mazingira gani?
Tukutane karibu na kwa kina Catherine.
Hapo.
Haya. Sasa mbona simuelewi?
Koma, nimwagie na maji.
Wewe, hebu tulia kwanza. Mbona una haraka hivyo? Dawa yenyewe imeisha make hapa.
Mama.
Unasikia? Wewe Angela. Hebu nenda mle ndani ukapike. Kapike kageuze ile mboga iko humo ndani. Angalia sije kaungua, weke maji.
Mama, nishamaliza kazi zangu. Naomba nikaonane na rafiki yangu mara moja. Mama, Haunisikii?
Nini? Shida nini lakini?
Nishamaliza kazi, naomba ruhusa nikaonane na rafiki yangu mara moja.
Rafiki yako wa wapi?
Rose.
Wewe, Rose ametoka hapa muda sio mrefu. Jana tu ametoka hapa, leo unataka uende.
Kuna kitu nilimwazimishaga. Kwa hiyo nataka nikipate.
Viki mwanangu, kaa utulie. Unajua hiki kijiji ukijui vizuri. Unakuwa na haraka haraka mwanangu, za kwenda wapi? Kaa tu utulie hapa nyumbani. Unaenda kufanya nini kwa kina Rose? Kama vipi Rose atakuja hapa muda sio mrefu.
Ah, mama, kwani nachelewa basi?
Aya, wewe nenda bana. Ila wahi kurudi.
Aya mama,
Na ujue chakula cha usiku kinakutegemea uje kupika.
Aya mama.
Yaani na watoto kwenye huu mji kama vile sijazaa.
Niambie Dennis.
Hatupo.
Haya. Habari?
Fresh tu. Zinatoka mchana.
Nzuri. Yaani wewe naye?
Yaani wewe una yaani wewe sogea.
Hapa panatosha bwana.
Brother, tuwe kwanza nani hapo nichukue nani hapo. Nakuja tu sasa hivi tu.
Basi fresh. Ah, sawa.
Viki nikukute sasa, sawa?
Haya poa. Niambie sasa.
Ah, mimi niko poa. Nikatarajia hutafika.
Sasa nimekuahidi mwenyewe kwamba tuonane. Kwa lazima.
Basi ni vyema. Ah, mimi sidhani kama ni mwongeaji sana. Viki.
Ndiyo.
Ah, mimi nadhani toka tumeanza kuonana ni kama vile tunaingiliana mahala fulani. Ijapokuwa fikira zangu haziwezi kuwa sawa na mawazo yako, lakini nahisi tukizungumza tutakuwa sawa katika fikra. Sielewi mpaka sasa hivi kwa nini imekuwa hivi, lakini kitu pekee ninachokitambua kwa sasa, kuna hisia kubwa sana nimetengeneza na wewe toka nilivyokuona. Na tuseme kwa siku ya leo nimekuwa na wakati mgumu kwa sababu hadi sasa hivi jua linazama, lakini ni mara ya tatu nakuona. Hivyo inatafasiri ni kiasi gani ambavyo nashindwa kukaa mwenyewe pasipokuwa na wewe. Kama una uwezo wa kunipatia nafasi ya kuwa nawe mara tatu kwa siku, Ninaomba pia unipatie nafasi ya kuwa na wewe maisha yangu yote.
Justin, najua wewe ni msomi, mtu uliyesoma. Sina maana ya kwamba eti tukionana mara kwa mara au mara tatu kwa siku kuna kitu ambacho nakitafuta. Hamna. Ni kuona tu na wewe, pengine nataka nijenge urafiki na wewe, tofauti na urafiki unaofikiria wewe.
Unajua elimu na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Na katika urafiki kuna mahusiano. Huu ni urafiki, lakini mimi niomba mahusiano. Labda nikuulize swali. Unahisi labda unanichukia?
Hapana.
Unahisi kunipenda?
Kumpenda mtu ni jambo la kawaida,
Kwangu sio jambo la kawaida, ni jambo muhimu sana. Ndio maana inanihangaisha mpaka sasa. Kuna wakati usinione mimi msumbufu sana.
wala sikuchukulii hivyo.
Una mtu sahihi, lakini hauna mtu sahihi pengine wa kuishi naye katika maisha. Sio kwamba sio sahihi kwa sababu upo naye au kwa sababu hakufai. Sio mtu sahihi kwa sasa kwa sababu una mahusiano naye, na mimi lengo sio mahusiano. Lengo ni kuishi naye. Kwa hiyo mtu uliokuwa naye amechukua nafasi gani mpaka unakuja kuniambia kauli kama hiyo? Mimi pia ni mwanaume kama yeye. Na kwa nini utumie kauli hiyo mbele yangu?
Kwani makosa kukuambia kwamba nina mtu wangu?
Sio makosa.
Justin,
Please. Unajua nini?
sijui kitu, naomba uniachie.
Subiri kwanza.
Kwani kuzungumza bila kunishika uwezi?
Kuna wakati sihitaji kutumia nguvu wala kama sijapata ridhaa baada ya kushika nikuachie niondoke. By the way, sikulazimishi wala sikubaki kwa sababu hii ni eneo open. Ninachojaribu ni kutaka kuzungumza naye katika hali ya ukaribu. Lakini kama unahisi nakukera, it is okay.
Nina namba yako ya mawasiliano, nitakupigia muda wa usiku tuongee.
Sihitaji kuzungumza naye usiku kwa sababu muda sahihi wa kuzungumza naye ndio huu. Mimi huwa si kung'ang'anizi, huwa siyaforce mahusiano. Na kingine mimi ni mtu mwelewa kama mtu akishindwa kunielewa. Kwa hiyo kama mimi nimekuelewa na wewe umeshindwa kunielewa, maana yake tumeshagongana. Naweza nikaondoka ili nisikuvurugie mahusiano ya wewe na mtu wako. By the way, nataka ujiulize kwa nini nimekupenda? Alafu kishaelewa ndio utalipata jibu la kwa nini mimi niko hapa. Labda nikupe muda wa kufikiria, lakini sidhani kama nitakuwa hapa tena kuzungumza na wewe, kwa sababu huwa sipendi nionekane kero kwa mtu kila siku nauliza kitu kile kile.
Sawa, hilo swali linakubalika.
Lipi?
Nimekubali uwe mpenzi wangu.
Just simple, lakini nahitaji kuelewa swala moja. Umekubali kuwa mpenzi wangu ili kusudi niwe nishike nafasi ya pili.
Sio vile.
Vipi kuhusu akiba ya mtu uliokuwa naye?
Nataka tudiscuss kuhusu yule bwana, nitamwacha vipi? Unajua kumwacha mtu tu hataelewa kitu kinachofanyika ni nini, afu umwache tu bila kosa lolote lile.
Sasa kwa nini unahitaji nikushauri kwenye jambo ambalo lina nafasi katika moyo wako?
Basi sawa, hilo niachie mimi.
Nitamaliza siku ngapi ili limeshakamilika?
Nahisi usiku wa leo. Mbona hivi?
Mimi mapenzi yangu kama muhindi. Kwa hiyo kuna wakati
Hamna bwana. Justin, acha. Tunaelewa jamii ya huku bwana, ikituona. Si hapa ni wasomi tunaelewa kila kitu. Lakini tambua huku ni kijijini, watu hawajaelimika.
sasa mapenzi na kijiji, yaani mapenzi na kijiji chako yanahusiana vipi? Hii ni nafasi ya moyo wangu. Kijiji kinaingia vipi katika mahusiano yangu?
Aya, we ni mtu wa kuja huku utaondoka. Mimi nitakaa huku kwa muda. Unafikiria watanisema vipi?
Alafu unajua kijijini bado kuna mambo ya kishamba. Mbona hivi vitu kwetu ni vitu vya kawaida?
Lakini unavyoonekana unaweza kumuigizia mtu, yani Kumshow love mpaka akakubali.
By the way, inaonekana umeshaanza kunitamani, ndio maana unasema hayo.
Sio kutamani. Tayari nishakupenda.
Vipi kuhusu wewe? Ah, kwa ulikuwa unazuga.
Ah bwana. Poa.
Hata kisi moja basi ndio naondoka.
Hey, hey, hey. Oh, oh, oh.
Love Sound.
New one. Doctor. Nishike leo tufike kesho, niamini mimi ni wako. Shike leo tufike kesho, niamini nikuzike kesho. Nakupenda sina kituma, usinieleze kama hunitakima. Moyo wangu kwako mezima, usinicheke nipe pendo lako na nijue moja kwako sijiwezi, usinieleze kama hunitaki, kwako sijiwezi, nipe roho nifute na machozi, nakupenda sina kituma.
Vipi? Sikiliza mwanangu, kama unavyofahamu sijawahi kufeli. Alafu mimi hawa ni watoto wadogo sana. Nimepita kwenye vikwazo tofauti na cha wewe. Kila kitu kimeshaisha.
Tayari.
Kila kitu.
Sasa nilikuwa nakwambia.
Ah, mimi nataka nimsome kwanza mazingira yake amekaaje. Unajua ile kolo tu.
Ushakufa, ushafika, sauti ya kubembeleza, usiondoke, nipe muda tuongee, sauti ya kubembeleza, usiondoke, nipe slow slow man, njoo kwa niga, njoo nikupe stori tamu ulivyo mzuri wa figa, nateseka na kupenda, njoo malikia, umeteseka pumzika, njoo kwangu pia, nikumbate nikuchumu, uko good aise, ulivyo bomba zaidi ya wema mama, wisheke ni kama unanipendelo, nashindwa kusema, sikia mimi nakupenda sana, njoo kwetu karibia, moyoni niweke nikiwa njoo mgeni.